Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi bado leo tuko naye sana hapa na ameweza bwana kufunguka kuhusiana na yeye kuumbuliwa au sio, au yeye kufanyaje, tuseme tu kuumbuliwa Kiswahili chepesi, na Rich Mitindo, kwamba bwana Rich Mitindo jana baada ya kusema kwamba by the way aliposti picha ya kwake Rich Mitindo, WOLPER, lakini vile vile na huyu dogo lao ambaye ni P au Mitindo Junior, Patrick nani wanamuita Pasco. Rich Mitindo yeye akaja tu akasema kwamba asante Mungu kwa hii zawadi nyingine, wakati tulipofikiri kwamba tumebarikiwa mtoto wa kwanza, ajabu Mungu katuonesha miujiza yake, katupa furaha nyingine. Nasubiri kwa hamu ujio wako. Karibu sana mwanangu, mamako anakupenda sana, lakini pia mimi na kakako maombi yetu yapo juu yako. Unaona bwana, ujumbe ambao aliweza kuandika Rich Mitindo, manake hapo unaona kabisa alimuumbua Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi yeye taarifa ambayo alikuwa ameleta ni kwamba Jacqueline WOLPER tayari kashajifungua mtoto, lakini kumbe bado, sababu huyu Rich Mitindo anasema tunakusubiri kwa hamu, mama yako anakupenda sana, lakini mimi na kakako maombi yetu yako juu yako, tunakusubiri sana ndugu yetu. Unaona bwana. So baada ya Rich Mitindo kuwa ameandika hivyo, Mange Kimambi amekuja hapa na kumshushua na yeye Rich Mitindo kwa kumwambia kwamba jamani, yeye WOLPER kashajifungua jamani. Anasema nimeona hii post ya Rich Mitindo anajaribu ku imply kama vile WOLPER bado ana mimba. Anasema jamani, WOLPER kashajifungua, kajifungua Julai 18. Mtoto anakaribia kuota na meno sasa. Anasema kwamba walivyohangaika kuficha hiyo mimba bado aje kuachia kabla hajazaa. Anasema kwamba kashazaa zamani sana. Anasema ila ni vile Mange hapo mliharibu ile surprise factor ya kuwa na mimba na mpaka kujifungua. Sasa wanajaribu kufanya kama vile mimi ni muongo. Anasema hapana jamani, WOLPER kashazaa baby girl, na achaneni na hizi hadithi zao zingine. Anasema nina ushahidi wa mpaka official document za Aga Khan, ni vile tu nikiposti watu watapata matatizo. Naona bwana. So hapa Mange Kimambi ameamua kukanusha hilo kwamba bwana wanajaribu kumtaka kumfanya yeye aonekane muongo kwa watu wake, lakini ndo hivyo. Anasema kwamba WOLPER kashajifungua, hawawezi wakaficha mimba miaka yote hiyo, hawawezi wakaficha mimba miezi yote hiyo, alafu eti waje waachie mimba ikisha kuwa kubwa kabla hawajazaa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mange Kimambi anakwambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo maana yake hapa kashajifungua, na Mange Kimambi anakwambia ana document official kabisa, document za pale Aga Khan kuhusiana na Jacqueline WOLPER, lakini ndio hivyo anaogopa sababu akiposti kuna watu watakosa vibarua vyao, kuna watu wanaweza ikala kwao kwa sababu ya Mange Kimambi, kwa watake kuingiza watu matatizoni. Very good. So Mange Kimambi baada ya kusema hivyo, comment za watu tu ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kuhusiana na hicho ambacho Mange kakileta, ambapo huyu hapa wa kwanza kabisa anasema kwamba wametufuatisha poa, kwamba umefuatisha poa kweli, boy na girl. Kwa sababu kwamba na jina tulishaga jua anaitwa Pascalina. Kwa sababu kwamba alishamaliza, anasema kwamba ulishamaliza, hujawahi kutuangusha dada wa taifa. Mwingine akaja akasema nakuaminia sana dada yangu. Mwingine akaja akasema kwamba itakuwa tayari maana Jackie hapendi kuwa wazi. Mwingine akaja akasema kwamba dada, una wasiwasi gani? Sisi tunakuamini mbona. Kwa sababu kwamba jamani hii app ni noma. Kwa sababu kwamba amenia sana wewe. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa bwana. Tulisha enda kumuona mtoto ni baby girl. Mwingine akaja akasema nakuaminia sana Mange Kimambi. So Mange Kimambi amepata sana sifa bwana kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu kwanza watu wengi tu walikuwa wanadhani labda ni lagai lagai tu za mwanadada Mange Kimambi, story story tu za hapa na pale za kuletewa. Lakini kumbe bwana ni kweli kabisa. Kumbe bwana ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Kwa sababu laiti kama ingelikuwa tu ni story story basi hata mimba tusingeiona. Lakini sasa hivi Kwa vile tayari tumeshaiona mimba, maanake tunaamini kabisa kwamba hata stori ya kwamba kashajifungua atakuwa tayari kashajifungua. Mwingine akasema kwamba mashangazi huku tushachagua hadi jina, wao wanazuga nini sasa? Kwa sababu kwamba wanatumia nguvu nyingi sana kukushushua, lakini na wewe umekomaa nao kweli kweli, kwa sababu kwamba hadi Wolper anacheza mind games, kwa sababu kwamba ila tulishakubaliana jina litakuwa ni Pascalina, kwa sababu kwamba nimeona hata Juma kaposti hongera baby girl. Mwingine akaja akasema nakuaminia sana dada yake mchawi Karaba. Tunakuaminia sana dada yake mchawi Karaba. Na by the way, jana baada ya Rich Mitindo kuwa ameposti hiyo habari, mastaa wengi sana waliweza kumpongeza, ikiwemo kina Petimani wa Kuache, kina Aunty Ezekiel na wengine wengi kwa kumpa hongera na nini. Petimani alisema kwamba hongera sana mwanangu. Aunty Ezekiel akaja akasema hongera sana familia yangu, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Malkia Karen akaja akaweka emoji za makopakopa. Kusa akaja akasema congratulations my G, hii ni kubwa kuliko. Rich Mitindo akamwambia kwamba thanks a lot baba Nono. Msukuma Kinasa akaja akasema hongera sana ndugu yangu, upo unaopiga mwingi, unaenda na kasi na speed ya mama. Rich Mitindo akaja akamwambia Kinasa Badman Crazy akaja akasema amen, may God bless your family brother. Mwingine Mashalava akaja akasema awote Wolper, hongera sana mama yangu. Anasema Mungu akuweke wewe pamoja na familia yako. Huyu anajiita Coxida Wayao kuja na kusema kwamba naona umetetema tena. Na Rich Mitindo akaja akasema fala wewe. Lakini vile vile Nancy hapa akaja akasema hongereni sana. Rich Mitindo akaja akasema nashukuru. Huyu hapa anajiita Bripe PhD akaja akasema tajiri punguza hasira. Anasema kwamba Mungu ni mwema sana, hongereni. Cheda akaja akasema congratulations yanko. Rich Mitindo akamwambia anko lake Wabongo Jofodi. Wakaja akasema kwamba hii ni bandika bandua. Rich Mitindo akacheka kweli kweli, akaja akamwambia hongera sana mwanangu na mkwe. Rich Mitindo akamwambia asante sana mama yetu. So ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli, watu wanajaribu kuwapongeza. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.